Mapenzi, mapenzi wewe. Simrudiane tu.
Na mimi kurudi nyumbani Kitale, sijaambiwa kama naweza rudi vile, naambiwa tu nimepona, lakini sielewi nimepona nini, magonjwa gani yalikuwa ndani yangu. Lakini naambiwa nimepona, mimi najiona niko sawa hivi, hata sasa sielewi. Maisha yangu, licha maisha yangu tena yamebadilika, sio kama zamani. Sasa niko poa, sioni mashida yote haya. Yeah, naendelea vizuri.
Okay.
Na mi sina ubaya na wao, hata kama watanichukia, watazidi.
Inakuwaje, niite Eric Mukabwa na leo tuko mana fulani hivi amazing, eh? Na mbele yangu naona tuna VJ na kuna CL. Hivi juzi kati tumekuwa tukizungumza na CL akatuambia ana hofu kubwa sana anamtafuta VJ kwa sababu alisikia VJ alienda Kitale na hajui VJ alienda kufanya nini Kitale baada ya mama yake kumfanyia hiyo kitu. Na tulikuwa tunafikiri ile video nyingine tulifanya mkaona VJ venye alikuwa amechanganyikiwa, ako kwa street anakula machani, na naona pia hajakuwa vizuri sana vile unaweza tu muangalia, hajakuwa poa sana, lakini nataka tujue kama anakumbuka kitu ilifanyika, na pia CL atuambie juu last time tuliuliza CL kama akimpata VJ anaweza kumwambia nini, akasema haizi sema, ile siku atapata VJ ndio atajua kitu cha kumwambia. Na leo wako mbele yetu, wako kwa kamera, wako live, tunataka tujue CL ana yapi ya kuambia VJ na VJ naye after hiyo kitu ku happen alihisi je. Kwanza VJ, tumeongea na CL siku nyingi sana, wewe una yapi ya kusema? Kwanza umekuwa wapi? Kwanza kwangu pole sana bro.
Mimi nimekuwa nyumbani kule Kitale. Na
Kwanza before useme mambo mengi, tukifanya interview ulisema wewe ni Muganda. Kitale ni kwenu aje pia?
Kitale tumenunua kule shamba, lakini mimi mwenyewe natoka Uganda kwetu nyumbani. Kitale ndo familia yetu wako wote. Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, juzi kati tumekuwa tukizungumza na CL alikutafuta akakuwa anasema anataka kujua labda unaelekea hali gani kwa sababu ako na wasiwasi, na akamention kwa hiyo video hapo mbele ukifuata, akasema yeye anataka ku move on, lakini hataki ku move on kukiwa bado kuna migogoro nyuma yake kwa mahusiano mengine. Wewe kwako kwanza tuambie maisha yalikuwa namna gani ulitoka Nairobi, uliambiwa nini kilifanyika?
Mimi kwanza nilitoka Nairobi, ilikuwa sielewi chochote. Lakini nilifika kule nyumbani, tukakaa na wazazi wangu wakaanza kunielezea. Marafiki pia wakaniambia, unakumbuka yule mama wa mke wako? Nikasema namkumbuka, lakini Sielewi ni nini ambayo mnanikumbusha kumbusha.
Girlfriend yako.
Kaniambia we si umekuwa kwa street, umekuwa unahangaika pale town, unakula vitu za chafu, hatuelewi shida ilikuwa ni nini. Mimi nikamwambia pia siwezi jua, maana hata sielewi, hata sikumbuki chochote saa hii. Sijui mnaniambia nini. Ati umekuwa mwenda wazimu kwa muda mrefu. Nikamwambia sielewi kitu kama hiyo.
Tumeongea na CL. CL, kama nadanganya utasema nimedanganya. Wewe ulisema mamako wakati alisikia VJ alikupiga, mamako aliongelesha VJ na VJ akamuongelesha vibaya, ulisema hivyo, si ndio?
Ndio.
Mbona uliongelesha mama VJ na wa CL vibaya?
Hapo mama ya huyu alikuja kwangu akaniuliza, kwa nini ulipiga mtoto wangu? Nikamwambia sikupiga mtoto wako.
Lakini ulimpiga, si alikuwa amefura, alikuwa amevura kila mahali.
Licha ndio nasema ukweli nilimpiga pale alipojaribu kuleta kiburi. Unajua mimi pia mimi ni mwanaume na siwezi penda mwanamke akuwe juu yangu. Yeye alikuwa juu yangu sana kupita. Sasa ikabidi hasira zangu hizo nikampiga. Kumpiga na yeye akaambia mama yake eti kijana huyu ananipiga piga. Sasa sikuelewa ni nini iliendelea hapo mbele. Ya vile nilipiga hivyo tukaachana. Hata mwenyewe hakuwahi nipigia simu tena mpaka sasa hivi tumekutana namuona hapa hivi.
Na reason ya kuongelesha mama yake vibaya ni kwa sababu tu alikuuliza kwa nini ulipiga CL ama?
Reason kwanza ni vile tulienda Kikuyu kwa huko Kisii. Ndio nikaona nyoka. Nyoka kule. Nikasema mama yake ni mchawi. Mama yake wakati alisikia mimi nimesema ni mchawi, akakasirika akaniambia utakiona. Sasa sijui alimaanisha nitakiona nini hicho. Lakini sasa nimengoja nikiona hicho ni nini. Maana mimi wakati nilimuongelesha vibaya ni hiyo hasira pale huyu sasa mimi nilijua kwa ni wachawi. Ikabidi mama yake nimjibu venye nataka kwa sababu Singekaa na mtu mchawi hapo, unasikia? Yeah.
Okay, ukatolewa hapa. Tulikuwa na sijui kama unaweza kumbuka tulikuja kwa street mahali fulani. Naweza tu sema hatuwezi muuliza hivyo kwa sababu hata wewe mwenyewe unaweza kuwa unajua mtu akishachanganyikiwa hana memory tena. Na nakumbuka wewe ni shahidi yangu, tulikuwa na wewe ukilia pale wakati uliona VJ.
Yeah. Ndiyo.
Kwanza saa hii vile uliona VJ ile siku na saa hii kuna nini unaweza sema sasa mbele ya VJ? Ulikuwa umesema ukimwona unaweza ongea.
Naweza nimemwona at least amechange, amecome back to his senses, at least niko happy, nimefurahi kumuona.
Okay.
Ndiyo.
VJ, uliambiwa pale nyumbani nini walikuona na hali gani? Juu wewe mwenyewe huwezi tuambia nini ulikuwa unapitia. Nyumbani ulienda kufanya nini na ukaambiwa nini kilifanyika?
Nyumbani, kwanza venye nilifika nyumbani hata nilikuwa sijui niko wapi. Nimeambiwa juzi juzi, eti wewe mtoto wetu umekuwa mwendawazimu, ulikuwa hujielewi, tumekuokota pale tauni, ndio tukakuleta kwetu Kitale.
Pole.
Wakaniambia tu mababu, sijui mababu nini nini, wakanitengeneza ndo nikarudi hivi, lakini sielewi mimi nilikuwa nimekuwa vipi. Nikamwambia mimi sio gari naweza haribika mkanitengeneza. Wakaniambia mtoto wetu huwezi elewa nini kilikupata, sisi ndo tunajua, wewe ulikuwa umeharibiwa. Nikauliza nani? Wakasema mke, mama ya nini, bibi yako CL.
Demu yako.
Ai, mimi nikashindwa mama yake, mimi sina ubaya na yeye, juu sielewi chochote. Sielewi chochote kabisa, lakini najua walikuwa wamenikosea na mimi najua kuwa ni wachawi, hivyo ndo nilikuwa najua. Sasa siwezi elewa ni nini kilifanyika. Yeah.
So saa hii CL tumekuwa kwa interview pale. Nafikiri ukienda YouTube unaweza iona venye CL alikuwa ameongea na kutafuta na kwake akasema ni pain sana, alisikia uchungu, alisikia vibaya. Kwako wewe CL anasema anataka ku move on. Wewe uko tayari yeye aki move on ama bado kuna vishawishi
Hapo
ama vizuizi?
ndio anaweza kumove on, lakini sasa sielewi vile naweza mwambia saa hii, maana hata mimi mawazo yako mbali. Yeye kama anaona anaweza niacha ni sawa, kama anaweza endelea na wabadilike, tunaweza endelea pia tuna yeye, siwezi kataa.
So bado uko willing unaweza date bado na CL?
Mradi amebadilika. Kama hajabadilika, venye amesema anaweza enda, ama kama ni hivyo amebadilika tunaweza endelea. Yeah.
CL, vile vile VJ naongea na wewe ulikuwa utafute amani ndio uendelee na yale mahusiano mengine, kwa sababu ulisema yule mpenzi yule mpya ashakuelewa, hata licha kuwa alisikia yale yalifanyika na your ex ama VJ, ye hana tatizo, bora tu yeye amekupenda. Na VJ anasema mnaweza rudiana kama mtabadilika side ya kwenu. Wewe una maoni gani?
Mimi, hapo kwa kubadilika, sina jibu juu, bado mum, ako still, hatujatoa hizo vitu kwake, bado yeye ni mchawi. Sasa mi hakuna venye tunaeza rudiana na yeye, arudi tena akuwe chizi, aseme, ni mimi nilimuharibu, tena familia yake haitaki kuniona. Sasa hakuna venye tunaeza move on.
Okay. So wewe ushakata kauli, utaendelea na yale mahusiano mengine, VJ akuachilie.
Ndiyo. Ndiyo.
VJ, kwako wewe una kauli yako ni ipi kwa vile CL yeye ashakata kauli ampata mahusiano mengine, wewe utatafuta mahusiano mengine ama utakaa hivyo kwa sasa hivi?
Sio ni noma pale anaposema yeye ameshapata mume. Ni sawa. Nitabaki hivyo kwa sababu tena sijui wengine wako vipi, maana nishaona kwake na nilikuwa nimemuelewa. Sasa siwezi tafuta tena mwingine maana sielewi wako vipi pia na wao. Sasa hivyo tu ndo maoni yangu kwake.
Okay.
Siwezi tafuta mwingine, ni hivyo.
Na labda umeambiwa nafaa urudi Kitale ama umepona uko sawa ama nini umeambiwa? Kuna hivi karibuni narudi pale nyumbani, na vile ulipelekwa pale nyumbani ni yapi ulisikia labda wamesema side ya kina CL?
Ni mengi nimeyasikia kuhusiana na mama yake, familia yao yote nimeyasikia wamesema ni mingi. Lakini sasa mimi sielewi ukweli wote kama ni huo. Na mimi kurudi nyumbani Kitale, sijaambiwa kama naweza rudi vile naambiwa tu nimepona, lakini sielewi nimepona nini, magonjwa gani yalikuwa ndani yangu. Lakini naambiwa nimepona, mimi najiona niko sawa hivi hata sasa sielewi. Maisha yangu, licha maisha yangu tena yamebadilika, sio kama zamani. Sasa niko poa, sioni mashida yote haya. Yeah, naendelea vizuri.
Okay.
Na mi sina ubaya na wao, hata kama watanichukia, watazidi kuniongea mabaya, mimi sina ubaya na wao. Yes.
Lakini kuna any regrets, like uliongea kitu ambayo unaona karibu ikuharibia maisha, kuna any regrets?
Yeah, na regret. Cause niliambia mama yao vibaya, nilimuongelesha vibaya na ni mama mkwe wangu. Kamwambia mchawi nini nini.
Lakini hukudanganya. Juu CL amekubali kwao kuna hizo vitu na mamake alikiri, alikuwa anapanga muda kumwambia. Mimi sioni kama ulikosea kusema ukweli.
Ndio nisema ukweli, lakini ndio nilikuwa bado nampenda huyo pale mwanzo, lakini juu za hasira zangu na zikipanda huwa naongea vitu zenye zinatokea tu. Sasa nikaongea nikajipata nimetamka maneno mbaya mbaya kwao, venye kwao ni wachawi, nikaongea hivyo. Hizo sasa zikamkasirisha mama yake, hata mama yake saizi hataki kuniona, akiniona tu bado ni vita. So sijui yeye atanisamea ama hawezi nisamea, lakini mi ningependa kumwombea hapa msamaha saizi kwa mtoto wake mbele ya sasa. Sijui saizi nitamuita nani, kwa siwezi muita babe kwa sababu ana baby tayari. Mi ningependa tu nimwambie aende aniombee msamaha kwa mama yake. Mama yake anisamee, kama ni kuachana basi tuachane kwa amani. Ni hivyo tu ndio.
Kweli eh?
Yeah.
Ndio maana nimesimama katikati kwa sababu najua anything can happen. Juu last time CL alichamuka akilia sana.
Yes.
Ukiangalia kwa ile video ya kwanza pale CL alikuwa amechemuka akapiga VJ, jambo ambalo lilisababisha pia wakati tulikata kamera kenda zangu, VJ na akamtafuta akafanya nini, akafanya kitu kama revenge. VJ ako wazi kusema anaomba radhi. Kuomba radhi ni msamaha, uende kumwombea radhi kwa mamako, lakini swala la wewe kusema ume move on, anasema sasa yeye hana, pia yeye ameshakata kauli. Wewe unaona aje msamaha utafika, mamako atachukua aje, labda hiyo kitu ataichukua namna gani?
Hapo kwa msamaha itabidi aende mwenyewe juu mimi hakuna venye naeza muomba msamaha na si mimi niko na makosa. Juu yeye ndo ako na makosa, yeye ndo anafaa kufunga virago vyake aende kumuomba msamaha.
We sasa hapa ni kazi, hapa ni kazi kwa sababu sasa unajua mnamaanisha mimi nije nitafute mamako, nikutafute wewe, nitafute VJ, alafu sasa ndio sasa tena msamaha ikuje hapa kwenye kamera. Kwa sababu sasa VJ akienda hatujui hata pia wataongeleshanaje na mamako tena ikarudia kama pale awali, si ndio?
Ndiyo.
So sisi tukamtafute mamako na uje naye, kama ni fair mimi nitajitolea kutafuta mamako atoke Kisii aje, alafu tutamfanyia ka shopping kidogo, si ndio?
Ndiyo.
Akisha kuja VJ aje amwambie mama nilikuambia hivi na hivi na hivi, pole. Na yeye aambie VJ kama nilisikia vibaya nilisema hivyo ndio maana nikafanya kitu nilifanya. So kwako wewe tunakupatia kazi ya kwenda kupata mamako ukamwambie kama ni msamaha ye aje, VJ tukae chini wakunywe soda, wakunywe chai, waombeane msamaha. Sitakuwa vizuri.
Ndiyo, itakuwa vizuri.
Jambo gani wewe unalo labda unahisi unaweza ongea? VJ ndio huyo hapa. Juu kwa mamaka wewe huwezi enda, lakini tutafuta tafuta mamako sasa wewe kwake sasa.
Jambo. Mimi sina la kumuambia. Nimefurahi kumuona na ningependa kumwambia maisha yake na namuombea mazuri ahead, aendelee na maisha yake.
Kweli. So hug to VJ, hug to VJ please. Kama kweli uko na furaha kuona VJ venye amenawiri amepona, unaweza tu mhug. VJ ama utaogopa? Hug, ni msamaha tu, nyinyi mmesameheana, haina shida. Unaweza tu hug VJ, si ndio? Si tu hug VJ. Mapenzi, mapenzi wewe. Simrudiane tu, mimi naona mna vibe. Simrudiane tu VJ, simrudiane tu.
Mi sina shida pale. Yeye mwenyewe ashaamua. Siwezi mforce. Anaweza fikiria akuje aniambie tunaweza rudiana ama anaona aje. Sina shida na yeye. Mi nishamsamea na sijui mama yake tu ndo amebakia.
Tutamtafuta yule tutamtafuta. Haya, wewe unaonaje? Wewe tu karibu kule kwingine.
Mimi nisha decide na move on sana.
Yamenoga kule. Yamenoga kule. Mahaba eh? We sasa hapa CL ametupa kazi ya ziada ya ametupa, unajua tuko ushago, don't mind about kelele, tuko ushago huku ni Kikuyu ndani sana. So VJ, CL ametupea pia kazi ya kumtafuta mamae ndio tumpatanishe na nani Na VJ akamwomba msamaha na mama pia wakakuwa vizuri, kwa sababu the end of the day watu lazima waishi na amani, dunia lazima ikae na amani, na amani inaanzia wapi? Amani inaanzia kwetu sisi. Wakati tunaleta watu pamoja, naye kitu kinafanyika pia kwa maisha yetu yenye hatukuwa tumetarajia. So kwako mpaka kwangu, naomba mamaka tupokee tukipeleka VJ, sawa?
Yeah, ndio nitamuongelesha.
Utaongelesha mama, si ndio?
Yeah.
Na VJ wewe utakuwa radhi pia kuongea na mama licha yale yalifanyika, unaweza samehe, si kweli?
So, mia
Jota S.L ulisamehe VJ kukupiga, si ndio?
Nilimsamehe.
Na wewe pia ulisamehe S.L kukupiga, si ndio?
Nishamsamea mara 100 tena.
Mara 100.
Yeah.
Ah, shalom, shalom, shalom. So kwa leo ni yale tu, tulikuwa tunafikiri tutamalizia hapa kwa sababu tuliona labda anaweza enda akaongelesha mama, lakini ametuambia tutafute mimi na VJ, tutafute mama Kaskari, waombane msamaha, mama asema alikosea na VJ pia aseme at least amepona, alienda Kitale akafanyiwa vitu alifanyiwa. So ulienda kwa kienyeji?
Hapo sitaelewa cause ni wazazi wangu ndo walinipeleka.
Okay, hapo tutaenda sana, lakini tunajua kitu kilifanyika pia huko Western ni kubaya kuliko Kisii. So kwangu mpaka kwako, naomba tu kwenye channel ya Eric Mukabwa, subscribe, like, share, na nyuma ya kamera mwanangu wa nguvu kwa jina BBS Kenya TV. Enda pale BBS Kenya TV, fanya cheza kama wewe, subscribe, like, share, tusonge mbele pamoja. Shalom, shalom, bye bye.